Dangulo, Dangulo the lion, the young man. I love your courage. Dangulo, hata wewe ninasikiaga ukisema mafan, nipeane advice. What am I going to do? Nipeane advice. Mi nawasikiliza. And we love you, Dangulo. You know you are very young man and unafanya kazi mzuri ya kwenda kutafuta haki za watu, vitu kama hizo. We love that very much. And before I speak too much, mnaweza tuambia kama Masai kadogo kalienda wapi? Bado kako hai ama kalimandwa na Masai mrefu? I'm sorry to say that. Nakumbuka kuna mahali, unajua mimi my analysis is ninakuwaga sharp, ninaangaliaga mavitu nyingi sana. Juu nimesema huyu Masai mkubwa, and I say before I started speaking about what I want to say, kuna wakati huyu Masai mrefu na Steve wakiwa kule msituni, walikuwa wameenda I think na Masai wengine, wakawa wamekuwa mahali walikuwa wanaenda mission, and then wakasema yule Masai mdogo, yule Masai mdogo, unajua anajifanya, alikuwa anajifanya sana, anaenda akiwa watu, akiwa watu. Sasa huyo nini alikuwa anajionyesha sana, nilimwambia aende apumzike kidogo, but is Masai kadogo alive ama kako wapi? I just ask the question. I'm just like other people, but I'm asking, kako bado uhai? Mungu amkumbuke mahali yako. Anyway, now let us jump hapa hivi kwa Dangulo. Dangulo, kazi yako ni nzuri and we love it. And mimi advice yangu ningeweza kukuambia ni moja tu, juu tunakupenda. Na mimi nilisema nikianalyze mtu huwa simchukii mtu. Nikikwambia ukweli, ichukulie tu kama yani kitu mzuri, unaona? Juu hii analysis pia ina take a time for me to think and watch all of your video, ndio nikuje hapa na mimi nikae. I'm living to analyze people. Anyway, Dangulo, kuna kitu moja ningeweza kukwambia, and it is my advice, and I know maybe your follower maybe might tell you that at least wewe hauna kiherehere kama David vile alikuwa kule nyuma, but you are young and you have done what me myself, mtu wa miaka inaenda kupiga 50, siwezi nikafanya na sijafanya, unaona? Na wewe bado ni kijana mdogo, very young, uko na miaka midogo, hata labda nini, kijana wangu ni mkubwa kukuliko, and I thank God for that. Unatuomba advice, yes, na mimi nakwambia kitu moja. Unaona, wakati unauliza maswali, unajua saa zingine unaulizaga maswali badala you cool down, ndio ule mtu umemuuliza maswali aweze kujibu, unaruka tena na maswali mengine. Ningeweza kukwambia hapo hivyo, this is my advice, my son. I know you are very young and absolutely what you are doing, what you have done, mimi mtu ambaye ako na age yako maybe double, I cannot do that. And mtu ambaye pia ako na miaka 50 ama 60 hawezi akafanya ile kazi unafanya. Hiyo ni kazi nini? Yani naweza kuambia you nini, you work up with your interview skill. I know I'm not good like you do, but it is just my opinion. I don't know, sijui kwa nini huwa najirudia sana, juu sitaki mtu aone kama what I'm telling you is bad, but I do this with a good heart. You work with your interview skill. Ukimuuliza mtu swali, kama sasa niliona hii maswali unamuuliza huyu naitwa nani, uncle ya Emma, like ate like uncle ya Emma, hebu tuambie na utuambie vizuri hapa hivi, sijui nini barabara barabara, alafu tena uachi tena apumue, uachi tena aseme, hata yeye mwenyewe alikwambia, sasa umeniuliza swali, si uache nijibu, unani understand? Mpe time ajibu. Alafu ukiwa unafanya hizi investigation, never mention a nini bribe, maanake you are for truth and you are for justice. Usimwambilie mtu bribe that tutakupatia hii ndio uweze kutuambia ukweli.
Ukweli iko hapa. Dangulo, hawa watu kuna masimu zao. Mumekuwa pia na yule mzee kwa seli yenu, ule mzee ule kibogoyo yule ambaye ni bosi wa huyu mama wa Marindi, ambaye ni baba yake kama vile nimeona, na mumekuwa na yeye pale hivyo, but hamukumsanitize. Haya, huyu msichana huyu mumekuwa na yeye Emma pale hivyo, si kuona mkimsanitize. Mama wa Marindi mlikuwa na yeye, sijui kama mna sanitize alafu mkutuonyesha, but I'm just telling you what I have seen myself. Huyu mama wa Marindi wakati mlikuwa mumemfungia kwa sele yenu, believe me or not, kama munge sanitize simu yake na kuambia, mungepata majibu kitambo sana, mungepata mpaka majibu ya nini, ya yule nani, ya yule bosi wake wa Kirinyaga. Na sasa swali ni bosi wa Kirinyaga ndio huyu ambaye ndio huyu anaitwa huyu ambaye ni baba yake? Hiyo ndio swali. Sanitization is very important and that is where you are going to get all the truth about everything and everything, right? Alafu pia unaona sasa kama huyu nani, huyu Emma. Emma nilikwambia hata ile video ya kwanza wakati aliwadia nilisema usimuue, na nikasema msimfanyie kitu mbaya mpaka ukweli ujulikane. Mnaona God is so good. Huyu mtoto innocent angeenda tu hivyo. Nakumbuka brother yake wakati alifika pale alisema ni wewe, ni wewe, kwa sababu hao watoto wanafanana na unasikia ni identical twins, lakini huyu hajui na hata yule mwingine hajui. Unaona, imagine mungemfanyia kitu mbaya juu hata brother yake mnasikia alisema "Ah, hapana, ni wewe, ah, ni wewe, eh, ni wewe." Nakumbuka hapo wakati Dangulo ulishika yule msichana kwa shingo, nilisema oh God, I wish haki itendeke. Alafu leo unaona huyu baba ya huyu ambaye ni Emma na baba ya gaidi, simu yake mumeisoma na mumesikia nini amesema tu, nilikuwa naomba tupatane leo. Ile mambo ya kupatia ule msichana na ni Emma na yeye ndio mnatafutia justice ama mnatafuta investigation, huyo si yeye angejibu ile majibu. Unajua, naonaga kama kwa kina Pastor Show ama kina Julius, they do them.